Hatutoshi. Mimi Mzize, tunajisikitikia.
Mzize.
Kama ni ubingwa sijui itakuwaje.
Hauoni dalili za ubingwa wala za kumfunga Young Africans.
Sasa we hapo unauonea wapi?
Mna Mpanzu.
Yaani ule uhalisia, ule uhalisia. Sisi kwetu tunamtegemea nani? Mpanzu.
Mpanzu Soa.
So Ayub.
Jonathan Sowah. Simba mweusi.
Hey. Yaani ni sawa sawa tumepaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Tafsiri yako ni nini?
Kiukweli safari hii kwanza mbele tunaweza tukasema tunajishauri, tunaweza kaa tuna watu, lakini nyuma bado. Nyuma bado. Pengo la Shefondo bado linaonekana. Yule jamaa yule White Mwamba yule akipelekeshewa spidi mwenyewe slow motion vile akutane na Pacome speed meter, Clement Manguvu spidi huku Celestine huku Messi wa Bongo.
Shifuni. Rushine huyo?
Tutoboi we, tutoboi haki ya Mungu.
Tafsiri ni kwamba kwenye usajili tena safari hii mmeangukia pua.
Yaani pakubwa kwenye usajili bado hatujafanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Umeona, at least tungebakiza wale watu ambao tulikuwa tunasema hawa wanaweza wakatuvusha, kwa sababu tumecheza msimu ulioisha, tumeishia mpaka finali, at least nafasi ya pili. Lakini kwa hawa safari hii ambao tumechukua, yani sijui kwamba viongozi walikuwa wanaangalia wapi, wanafikiria nini. Lakini wacha tushindane na msimu huu, tunashindana, lakini kwenye ubingwa mimi niwaambie tu wana Simba wenzangu wasije wakajipa moyo. Kwenye ubingwa safari hii na hata tarehe 16 kama ikitokea sababu tunaishi nayo kama kawaida yetu.
Mbona umeanza kukata tamaa mapema? Huoni kwamba pengine ilikuwa ni mind game ya Mwalimu Fadlu Davids
Hapana.
kwa kile ambacho walionyesha wachezaji wa Simba?
Mchezaji yoyote anapofika sehemu yoyote unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji. Huyu anajua, huyu hajui. Kwa hali hii niliyoiona tarehe tulivyocheza tarehe 10, wachezaji wetu wamerukaruka pale, na siku ya leo nimeona hii tamasha la wewe, yani kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba wachezaji waonyeshe kitu, football itembee.
Wameruka, wamecheza kaka.
We
Unawezaje kuipima Simba kwa vikosi vitatu vilivyocheza ndani ya dakika 90?
kila mchezaji, yani kwa mtu yote mwenye jicho la kumtazama mchezaji, kila mchezaji touch yake ya kwanza unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji, huyu atatufikisha, huyu hatufikishi, huyu anaenda, huyu haendi. Lakini kwa sisi wachezaji wetu namna vile walivyocheza, yani wale wa Kenya wametuonea tu sisi huruma, lakini football walikuwa wanacheza wao siku ile.
Mchezaji gani alikukatisha zaidi tamaa ukaona hili boko kwenye sajili zako kama shabiki wa Simba?
Kwa mchezaji wa kumkatisha tamaa hakuna, ila kwa mchezaji mwenye ile quality, kwa mimi kukata tamaa na kikosi changu kwenye ubingwa lazima, kwa sababu si unaongea uhalisia.
Unaonekana kukata tamaa mapema sana.
Sasa siwezi mimi nikasema tunachukua kombe, kelele kibao, alafu mwisho wa siku hamna kitu. Nini kinatokea?
Tuambie mchezaji gani ambaye umemuona hapa Young Africans pengine amekustua kidogo kuona kwamba tarehe 16 moto upo?
Huyu nani wamuita nani? Sink.
Frank Yasin. Acha bwana.
Na Celestine kuwa.
Havielezeki.
Kuna yule mwamba anapiga pasi kutoka namba 6 mpaka inafika kwa winga. Mwisho karibu na golikipa. Dumbia. Sio ameenda kuwatolea wapi? Huyu engineer anawatoleaga wapi hawa? Eti.
Una nafasi lakini ya kushauri uongozi wako.
Viongozi nishasahau shauri sana. Yaani nimebaki tu sasa hivi kunyamaza. Nimeshaongea sana. Sisi viongozi wetu wanaenda kuokota okota, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua. End of the day nothing. Wachezaji hamna kitu wanachokifanya. Mwisho wa siku sisi mashabiki ndo tunalia, tunaumia. Kwa hiyo mimi sasa hivi bora tu nije kwenye mechi za Yanga nipate burudani, au ninye nitafanyaje?
Ujifariji. Sawa sawa, bwana mfarijini mwenzenu.
Hatutoshi. Bila Mzize, tunajisikitikia.
Mzize.
Kama ni ubingwa sijui itakuwaje.
Hauoni dalili za ubingwa wala za kumfunga Young Africans.
Sasa we hapo unauonea wapi?
Mna Mpanzu.
Yaani ule uhalisia, ule uhalisia. Sisi kwetu tunamtegemea nani? Mpanzu.
Mpanzu Soa.
So Ayub.
Jonathan Sowah. Simba mweusi.
Hey. Yaani ni sawa sawa tumepaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Tafsiri yako ni nini?
Kiukweli safari hii kwanza mbele tunaweza tukasema tunajishauri, tunaweza kaa tuna watu, lakini nyuma bado. Nyuma bado. Pengo la Shefondo bado linaonekana. Yule jamaa yule White Mwamba yule akipelekeshewa spidi mwenyewe slow motion vile akutane na Pacome speed meter, Clement Manguvu spidi huku Celestine huku Messi wa Bongo.
Shifuni. Rushine huyo?
Tutoboi we, tutoboi haki ya Mungu.
Tafsiri ni kwamba kwenye usajili tena safari hii mmeangukia pua.
Yaani pakubwa kwenye usajili bado hatujafanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Umeona, at least tungebakiza wale watu ambao tulikuwa tunasema hawa wanaweza wakatuvusha, kwa sababu tumecheza msimu ulioisha, tumeishia mpaka fainali, at least nafasi ya pili. Lakini kwa hawa safari hii ambayo tumechukua, yani sijui kwamba viongozi walikuwa wanaangalia wapi, wanafikiria nini, lakini wacha tushindane na msimu huu, tunashindana, lakini kwenye ubingwa mimi niwaambie tu wana Simba wenzangu wasije wakajipa moyo. Kwenye ubingwa safari hii na hata tarehe 16 kama ikitokea sababu tunaishi nayo kama kawaida yetu.
Mbona umeanza kukata tamaa mapema? Uone kwamba pengine ilikuwa ni mind game ya Mwalimu Fadlu Davids
Hapana.
kwa kile ambacho walionyesha wachezaji wa Simba?
Mchezaji yoyote anapofika sehemu yoyote, unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji. Huyu anajua, huyu hajui. Kwa hali hii niliyoiona tarehe tulivyocheza tarehe 10, wachezaji wetu wamerukaruka pale, na siku ya leo nimeona hii tamasha la wewe, yani kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba wachezaji waonyeshe kitu, football itembee.
Wameruka, wamecheza kaka.
We
Unawezaje kuipima Simba kwa vikosi vitatu vilivyocheza ndani ya dakika 90?
kila mchezaji, yani kwa mtu yote mwenye jicho la kumtazama mchezaji, kila mchezaji touch yake ya kwanza unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji, huyu atatufikisha, huyu hatufikishi, huyu anaenda, huyu haendi. Lakini kwa sisi wachezaji wetu namna vile walivyocheza, yani wale wa Kenya wametuonea tu sisi huruma, lakini football walikuwa wanacheza wao siku hiyo.
Mchezaji gani alikukatisha zaidi tamaa ukaona hili boko kwenye sajili zako kama shabiki wa Simba?
Kwa mchezaji wa kumkatisha tamaa hakuna, ila kwa mchezaji mwenye ile quality, kwa mimi kukata tamaa na kikosi changu kwenye ubingwa, lazima, kwa sababu si unaongea uhalisia.
Unaonekana kukata tamaa mapema sana.
Sasa siwezi mimi nikasema tunachukua kombe, hey, kelele kibao, alafu mwisho wa siku hamna kitu. Nini kinatokea?
Tuambie mchezaji gani ambaye umemuona hapa Young Africans pengine amekustua kidogo kuona kwamba tarehe 16 moto upo?
Huyu nani wamuita nani? Sink.
Frank Yasin. Acha bwana.
Na Celestine Kuwa.
Avielezeki.
Kuna yule mwamba anapiga pasi kutoka namba 6 mpaka inafika kwa winga. Mwisho karibu na golikipa. Dumbia. Sio ameenda kuwatolea wapi? Huyu engineer Hersi anawatoleaga wapi hawa? Eti.
Una nafasi lakini ya kushauri uongozi wako.
Viongozi nishasahau shauri sana. Yaani nimebaki tu sasa hivi kunyamaza. Nimeshaongea sana. Sisi viongozi wetu wanaenda kuokota okota, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua. End of the day nothing. Wachezaji hamna kitu wanachokifanya. Mwisho wa siku sisi mashabiki ndo tunalia, tunaumia. Kwa hiyo mimi sasa hivi bora tu nije kwenye mechi za Yanga nipate burudani, nitafanyaje?
Ujifariji. Sawa sawa. Bwana mfarijini mwenzenu.
Eh.